J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
E bwana, unaitwaga nani vile?
Mimi naitwa Wakili Msomi alimaarufu, ila anaitwa Fikiri Kitego au Fikiri Salehe. Ila alimaarufu ni Wakili Msomi kwa maeneo haya.
Wakili Msomi.
Yes.
Leta maneno ndugu yangu.
Safi. Tuko vizuri. Na kwa sababu amekosekana shabiki wa Yanga, amepatikana shabiki wa mnyama. Kwa sababu Simba ndio huwa tunajua sana kuzungumza, Yanga huwa ni waoga. Kwa hili halijifichi. Na pamoja na uoga, Simba ni wengi kuliko Yanga.
Kweli?
Hiyo haina mjadala. Hata ukisema saizi waambie Yanga nyosheni vidole, Simba nyosheni vidole, utasikia. Yaani takwimu yetu inaonyesha Simba ni wengi kuliko Yanga.
Simba ni wengi kuliko Yanga.
Kuliko Yanga. Hata hapa umate huu ukiuliza utaona mwenyewe. Sio mimi nikusemee tu. Hata wewe ukisema uulize hilo swali, utaona hapa panavyoamka.
Bwana Wakili Msomi, kama nafikiria tarehe 3 Februari mnaenda kukutana na Singida Big Stars.
Ndio.
Ehe, pale kwa Mkapa.
Yes.
Hauna kumbukumbu nzuri na Singida, si ndio? Mli draw 1-1 nyumbani kwao kule Liti. Vipi hapa kwa Mkapa?
Kwa sababu kwa Mkapa sema nyumbani kwa wana Lunyasi. Pale paliwekwa kisiasa tu kusemwa kwa Mkapa. Ila alimaarufu kwa Mkapa hatoki mtu. Mwenye hii kauli kwa Mkapa hatoki mtu unamjua? Ushawahi kumsikia mwingine yote anacheza pale afu kaambiwa kwa Mkapa hatoki mtu? Kwa Mkapa hatoki mtu mwenyewe ni Simba, na ndio mwenye uwanja wake ule kwa Mkapa. Na ule uwanja umejengwa kwa sababu ya Simba. Yaani marehemu anajenga uwanja, sababu ni Simba. Wanatoka Misri, wanadondoka Tanzania. Na mheshimiwa anatoka safari zake, anadondoka, wote wakutana uwanja wa ndege. Sasa umate ni mkubwa wa watu. Mkapa anauliza, hao wamekuja kunipokea mimi? Anaambiwa hapana, hao wamekuja kuipokea Simba. Watanzania wanapenda mpira namna hii, nitawajengea uwanja. Hapo ndio upozaliwa uwanja. Ila wengi wanafubaza fubaza, hawataki.
Bwana, kuna watu tutawapiga kama ngoma.
Hiyo tutawapiga kama ngoma. Umeelewa? Hiyo ni story tu, lakini wanapigwa hao. Si umesikia? Tutawapiga kama ngoma. Mwisho wa siku wako nje ya mashindano, wako kwenye failure, kombe la waliofeli. Lakini walisema tutawapiga kama ngoma. Si walikuwa Al Hilal watapigwa kama ngoma? Walipigwa. Lakini sisi tunapokuambia kwa Mkapa hatoki mtu, hata aje Barcelona. Manake tunafanya kile kitu. Kwa tunajua tufanyeje. Kwa hiyo huyu Singida kwanza si kweli kama ulivyosema ana rekodi mbaya na sisi. Hapana. Singida ni jina lile lile, mtu yule yule, kasoro tu hii bigi. Lakini Singida tushamfumua fumua sana nje ndani. Kwa hiyo kupata sare kwake kwa msimu huu ni kama mimi tu kwenda kupiga picha na Rais Mama Samia. Hiyo ni ndoto yangu. Kwa Singida kupata sare kwa Simba ni ndoto yake. Kinachofuata hata aje vipi, na ili vuguvugu limeshakamilika, limekwisha, ni kumnyosha tu. Twende kwa wingi, hakuna mjadala, pointi tatu muhimu kwa namna yoyote. Mpira mwingi tu.
Lakini usisahau pia kuna mechi na Raja mwezi Februari. Mwezi Februari mgumu sana kwenu, Raja Casablanca ndani ya kwa Mkapa.
Labda ungewaambia wengine wana mechi ngumu kwa Mkapa, ila sio Simba. Simba haijawahi kuwa na mechi ngumu kwa Mkapa. Simba itakuwa na mechi ngumu kwa Mkapa kama inacheza na Utopolo, nyoka nyoka hawa. Umeelewa? Hada kama tutacheza na nyoka nyoka, hiyo mechi itakuwa ngumu kwa sababu watapita kwenye mlango ambao sio sahihi. Umenielewa? Yaani hapa ndio kunakuwa na ugumu. Labda wataleta mayai ndani ya vyumba vya kuvalia, watapita mlango ambao sio sahihi. Hawa nyoka nyoka wanapenya kila sehemu, ndio maana mechi inakuwaga ngumu tu.
Lakini hujawahi kumfunga mtani katika miaka hivi karibuni, ni kama sio sare, mtani anasema unashangilia sare.
Hii ni kweli. Wewe una malengo yako na mimi nina malengo yangu. Malengo huwa hayafanani. Malengo ya Yanga kumfunga Simba. Malengo ya Simba ni ubingwa wa Afrika. Manake huyu anautafuta ukubwa wa dunia. Haya ni malengo mawili tofauti, mbingu na ardhi. Ni tofauti sana. Kwa hiyo sisi ukiniuliza mimi nishamfunga Yanga 6, Mi wakati huo sijazaliwa, ila nimeikuta hiyo story. Lakini kwenye wakati wangu nikaona Yanga anagongwa 7-5. Umeelewa?
Enzi Emmanuel Okwi.
Okwi Msajigwa anatambaa kama ng'ombe. Umeelewa? Sasa ukiangalia hii tayari mimi imetosha kusema kwamba Yanga hana jipya hata nifanye nini. Sasa ukinirudisha kwamba mimi niweke malengo kwa sababu ya Yanga, manake wote tunakuwa tunadumaa. Ujue Yanga imedumaa. Unamjua mtoto alodumaa, aliokosa lishe? Ndio Yanga. Wa kwanza kuanzishwa, lakini mafanikio yake yako hapa hapa ndani. Lakini anakaa bondeni pale. Mvua ikinyesha kidogo maji yamejaa. Ujue huyu kadumaa. Umeelewa? Na hadi sasa hivi malengo yake ni kumfunga Simba. Yaani mashabiki yao kama mandezi ndezi hivi. Yaani wakimfunga Simba wanaona wamemaliza. Sasa mimi kumfunga Yanga, mimi hata zile kampeni kuna baadhi ya wanachama na mashabiki wanamuuliza mgombea, vipi tutamfunga, yaani vipi tutamfunga Yanga? Bado hapo huko kwenye kumfunga Yanga? We hujazaliwa, unazaliwa, unakuwa mpaka sasa hivi ushamfunga Yanga mara ngapi? Umepata nini? Kuna rekodi gani ukimfunga Yanga inaenda kukusoma wewe sehemu? Kumfunga Yanga ni kama kula ugali tu. Hizi ni issue za kila siku. Yaani kula chakula wewe lazima ule. Kwa kumfunga Yanga itatokea, lakini kuna vitu hauwezi kuvipata. Sasa hivyo ndo tunavitaka sisi. Umenielewa? Mfano saa hizi vipi mikakati yetu ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika? Sio mikakati yetu ya kwenda kuchukua ligi, kwa sababu ligi inatokea tu. Tunachukua muda wote na wakati wote. Lakini ubingwa wa Afrika hatujawahi kuuchukua. Kwa hapa ndo tunatakiwa tuulizane maswali. Mikakati mnaoisema kwenda kuuchukua ubingwa wa Afrika ipo? Yaani wewe kama mwanachama au shabiki ukipata nafasi ya kuongea na kiongozi, ongea kuhusu hili, usimuulize vipi kuhusu kumsajili Mayele. Mayele ashawahi kucheza robo finali? Hajawahi. Sasa huyu anakuja kukupa nini? Vipi kumfunga Yanga? Yanga ukimfunga unakuwa ngapi Afrika? Hakuna, yeye mwenyewe asomeki. Wa 90, wa 100, wangapi asomeki. We wa 10 unataka kushangilia kumfunga Yanga.
Wakili, samani nikukatishe. Al Hilal wapo hapa nchini.
Yes.
Kocha Florent Ibenge na kikosi chake wapo hapa nchini. Na wewe Simba ndo ulipewa wenyeji na Al Hilal. Ukamwalika Namungo, ukamwalika Azam, ukamwacha mtani. Kwa nini?
Okay. Nesi anacheza na Transcamp. Haujasikia kwamba yule mzee wa mikimbio katupia na Transcamp? Transcamp kama Lino. Yaani hawa wanafanana kwenye madaraja yao. Kama Friends Ranger. Sawa eh? Hawa wanafanana kwenye madaraja yao. Ndio maana unamuona mzee wa mikimbio Mr. Musonda alitupia juzi huko Aviki na jana ametupia. Kwa hiyo hii kumwalika zidi ya Al Hilal hawezi kukubali. Al Hilal ashampiga Yanga juzi tu. Umeelewa? Moja hawezi kukubali, mbili atatuzalilisha.
Kivipi?
Atapigwa 3 4. Yanga na mechi za kimataifa. Yaani tofauti kabisa yani. Yanga na kimataifa ni tofauti. Umeelewa? Yanga mwambie tu na Singida. Mwambie na Lipuli. Mwambie na Ndanda. Yanga hizo ataperform balaa na waandishi watamsifia usiku na mchana. Umeelewa? Lakini ukimwekea tu waje wageni wote, hata sisi tukusanye kikundi chetu hapa, tukaishi Nairobi mwezi, tuje hapa tunaifunga Yanga. Hapa hapa.
Wakili, aniache bwana.
Mimi nakwambia hivyo kwa sababu vitu vinaonekana. Umeelewa? Yanga amewahi kupangwa kundi moja. Mwarabu kaekewa mmoja tena, Mwarabu Koko kutoka Libya huko. Lakini kaekewa Gor Mahia, alafu kaekewa na Lion Sport. Lakini Yanga kawa mwisho kwenye ile kundi. Sasa Simba eshakaa Al Merrikh, eshakaa Vita Club, eshakaa Al Hilal, alafu na Simba. Alafu Simba kawa kwanza kwenye kundi. Sijui unaona utofauti hapo. Yaani Al Merrikh, Vita Club, Al Hilal, Al Ahly. Umeelewa? Al Ahly Misri, El Merreikh Sudani, Vita Club Kongo. Simba amewaburuza wote, amekuwa pale na pointi zake 13. Yanga amepangiwa Mwarabu kutoka Libya, hata jina hana. Yaani manake huyu ni mbovu kupitiliza. Lakini Gor Mahia, umeelewa? Kenya, lakini Lion Sport Rwanda. Umeelewa? Yanga kawa mwisho kwenye ili kundi. Sasa huyu utampa mechi za kimataifa ataziweza?
Lakini huko si alishapita, sasa hivi amefanya transformation na transformation.
Okay, timu kubwa huwa inaishi kwa malengo. Yanga ameshapita, Msimu uliopita alifeli hatua za awali akatolewa. Ule msimu tulimpakata si tukaenda naye. Hakuwa na maajabu ya kwenda. Lakini msimu huu kama mnakumbuka, Yanga tuliambiwa malengo yake ni hatua ya makundi klabu bingwa. Mnakumbuka eh? Sasa hapa ndio kwenye utofauti wa Simba na Yanga. Simba tuliwahi kuambiwa malengo ya Simba ni nusu fainali msimu uliopita ule. Kocha kaishia hatua ya robo fainali. Tukamwambia wewe hujafikia malengo. Umeelewa? Yanga wanaenda kwenye malengo yao msimu huu ni hatua ya makundi. Kocha kafeli. Umeelewa? Ilitakiwa kama kweli Yanga wapo kwenye malengo yao, huyu kocha hana vigezo vya kuendelea kubaki Yanga. Lakini kwa sababu Yanga ni ya hapa hapa, ya ndani ndani, nitachukua kombe la ligi kuu, nitachukua FA. Umeelewa? Huyu basi huyu tumuache Profesa Nabi. Profesa mechi ya 49, Profesa mechi ya 32, Profesa mechi unbeaten hiyo. Umeelewa? Huku unbeaten, lakini huku makosa ya kibinadamu yapo. Alafu wewe unamsifia Nabi. Yaani kuna makosa ya kibinadamu. Hii timu kweli mnaijenga? Yaani kweli Yanga mnaitakia mema kwamba kuna makosa ya kibinadamu, lakini tuwapigie makofi mechi ya 45. Dakika 45 tusimame. Hivi kweli tunaijenga hii Yanga? Mtoto wa kwanza siku zote kama msipokuwa makini wazazi anakuwa bwegebwege hivi. Yanga ni timu ya kwanza kuanzishwa kwenye taifa hili, lakini ni bwege lililopitiliza. Umeelewa? Sasa tuliseme vibaya ili bwege letu kubwa letu kwa sababu halitufundishi chochote, linatubomoa. Umeelewa? Wakati wa Mheshimiwa Makonda, Yanga ujue hawana uwanja hata wa mazoezi, lakini wa kwanza kuanzishwa. Sisi sasa hizi ukizungumzia Simba tuna viwanja vya mazoezi. Umeelewa? Sasa hapa kuna utofauti. Wakati wa Mheshimiwa Makonda kawapa, basi chukueni hizi eka 5 angalau na nyinyi mpate pa kujibanza pa kulala. Wameenda kwenye kota, wanang'ang'ana kwenye kota za watu. Wanang'ang'ana kwenye kota za watu. Wewe unategemea hapa kuna maendeleo yatafanywa na Yanga? Kwa hawa hawawezi kuwa wa kimataifa milele. Abadani, asilani, Yanga hawawezi kuwa wa kimataifa. Tusiwekeze nguvu kwa Yanga, nawaambia. Wekezeni nguvu kwa Simba. Simba ishacheza nusu finali klabu bingwa, Simba ishacheza finali kombe la shirikisho, sawa, mwaka 93 finali. Simba saizi robo finali miaka 4, robo finali 3 mashindano ya CAF. Wewe unategemea Simba hii rekodi inaonyesha robo finali 3, mwaka huu tunaenda kufanya nini kama sio kuchukua ubingwa? Tukiukosa kosa tunacheza finali. Na kocha ashakwambia Robertinho, umemsikia? Sasa tunaelekea wapi? Mimi ukinifananisha Simba na Yanga naona tofauti yani. Umeelewa? Tofauti. Yaani kama vile unakula bisi na juisi. Ndio Simba na Yanga. Umeona? Yanga bisi, Simba juisi. Ni tofauti kabisa. Kwa hiyo tuache huku Simba kuifananisha na Yanga, tuache. Hata jana unaona mkutano ule, umeona mkutano ule, mkutano mkuu. Umeona wanachama waliohudhuria jana. Ule ni ushawahi kufanyika mkutano wa hivi vilabu wanachama idadi kama ile? Ushawahi kufanyika? Ile ni rekodi ya Simba, Yanga waje wafuate. Umeelewa? Haijawahi kufanyika wanachama zaidi ya 2000. Lakini watu wamehimili na mkutano ujao tunakuwa zaidi. Hii kutokana tu na watu na hamu nao ya Simba, na hivi tumesimamisha swala la wanachama. Laiti tungekuwa ada tunaenda na hao wanaosajili wapi na sisi tusajili.
Wasingetosha.
Labda tungeenda kufanyia uwanja wa Taifa mkutano wetu mkuu. Hapawezi kutosha pale. Kwenye nchi Simba ina mashabiki wengi kuliko timu yoyote. Mimi nakuhakikishia hilo. Kama tunaanzia hapa tulipo. Hapa tulipo tukisema Simba nguvu mmoja, Yanga utasikia daima mbele mmoja. Hakuna. Tujaribu. Simba nguvu moja. Yanga. Mimi sisemi uongo. Huwa nasema ukweli. Umenielewa? Na hapa ni kijiwe cha mpira, sio tawi la Simba wala la Yanga. Hiki ni kijiwe cha mpira. Na mwana Yanga mmoja yule pale kaona aibu kuitikia, niwakwambia yupo mmoja yule pale. Umenielewa? Si kwamba labda nadanganya, nasema ukweli. Sasa basi tutahama, tunatoka kidogo hapo. Wana Simba jana tumefanya uchaguzi. Na uchaguzi wetu ni bora sana kuwahi kutokea. Sio hao walioweka jiwe na mtu.
Si tumeweka mtu na mtu, alafu tukachagua.
Jiwe na mtu kwa maana gani?
Sasa wewe pale kulikuwa na uchaguzi, wameenda kuteua. Yanga wakati wanafanya uchaguzi wao, kulikuwa na uchaguzi? Walimchagua nani na nani walikuwa wanagombea nafasi ya urais?
Injinia akupata mpinzani.
Na nani? Ndio lilikaa jiwe. Yaani enzi za zamani chama kimoja tulipokuwa tunaenda kupiga kura, kivuli na mgombea. Umeelewa? Sasa Yanga wakati wanafanya uchaguzi, injinia yuko peke yake. Wakachukua na jiwe wakaliweka pale. Jiwe si unaweka tu kivuli kwamba hapa, yaani maana yake useme hapana, hamna. Umeelewa? Kwa sisi wakati tunaenda, wagombea wote tumeona sera zao, wagombea wote tumewasikiliza kwa makini, bado tukaenda kwenye kula, unaona utofauti ule. 1311 kwa 1048. 48 42 nafikiri. Umeelewa? Unaona utofauti mdogo sana, yani kuna 200 na something zimezidi kwa Mheshimiwa Mangungu. Sasa huu ni uchaguzi. Umeona? Ndio maana nimekwambia zaidi ya 2000. Kwa hiyo huku kapata 1000 na huyu kapata 1000 na zaidi na zaidi. Umeona? Huu ni uchaguzi. Sasa nyinyi mnaleta siasa kwamba huyu apite peke yake, ataenda kuleta challenge gani? Hamna swali ambalo utamuuliza. Amesimamishwa peke yake, engineer anasema tu nitawaletea Bigirimana watu. Leo nalaumu kumuona Manzoki. Wewe umesahau kama uliletewa Bigirimana? Eh?
Lakini Bigirimana amesajiliwa na alicheza baadhi ya mechi. Manzoki tunamuona dirisha limefungwa.
Mr. EPL Manzoki. Bigirimana kwanza mpe heshima yake, Mr. EPL. Yuko Avic Town hajaondoka, anadai hela zake na akasema haondoki mpaka apate. Mimi ndio wakili msomi wa eneo hili. Bigirimana kasema haondoki mpaka apate mzigo wake wote. Hamuwezi kumuondoa kihunihuni. Umenielewa? Haondoki. Yupo Avic Town kwenye kota pale, anaishi na yeye kwenye kota, anadai hela yake. Pale kota sio hoteli ile. Sasa basi Manzoki na uchaguzi wa Simba. Kipindi cha kampeni watu walikuwa wanamuuliza Mheshimiwa Mangungu, Manzoki yuko wapi? Moja ya speech zake, mimi ni msikilizaji mzuri, nimemsikia Mangungu anasema Manzoki tuna mkataba naye lakini ni majeruhi tu, majeruhi yake ya muda mrefu, hatoweza kucheza na sisi, tuna mashindano makubwa mbeleni, kuna ulazima wa kupata mshambuliaji. Umenielewa? Tutamtumiaje? Kwa hiyo sasa watu uongo uongo. Hii sasa kuwathibitishia kwamba sio uongo, ukweli. Jamani, Manzoki ni huyu hapa. Manzoki si umemsikia jana? Mimi ni mwana Simba, nitaendelea kuwa Simba, nitakuja kucheza klabu ya Simba. Ni maisha, watu walinifanyia roho mbaya, hawakutaka mimi nije hapa. Yaani maana yake Vipers walifanya roho mbaya, walikuwa kiwango kile kile ambacho sisi tunamtaka. Walikataa, wanataka kuwauzia Yanga. Manzoki anaona Yanga sio timu ya maendeleo. Hataki, yeye anataka kuendelea. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku Manzoki, watu na elimu zao, tuna connection. Tunamchukua Manzoki, tunampeleka kwa matajiri wenzetu aishi huko. Kabla ya muda wa dirisha dogo, Manzoki anapata majeruhi. Hatuwezi kumsajili mchezaji mgonjwa ambaye amekaa au anatarajia kukaa miezi miwili mitatu. Kwa sasa tunamsubiri apone aje kukipiga Lunyasi. Huyu ndio Manzoki. Basi liko wapi? Basi liko wapi? Basi limeuzwa, basi limeuzwa. Huu ni uchafu tu unaotengenezwa.
Limeonekana siku moja kabla ya kampeni, kabla ya uchaguzi.
Lilio bado basi litakuwa limeuzwa tu. Kwa sababu basi lililouzwa wametoa majamaa TBL. Sawa? Ndio basi ile la udhamini ule wa miaka 50 kweusi. Simba na ukubwa wake haiwezi kutembelea basi ambalo limechaka kila kona. Umeelewa? Hivi wewe unategemea Shomari Salum Kapombe robo fainali tatu umpandishe kwenye basi la miaka 15 iliyopita? Haiwezekani. Brand inajiuza, wawekezaji wanakuja, mabasi yanakuja kama wanavyokuja wachezaji. Saizi unamchukua Augustine Okrah, unamchukua Pape Sakho, uje umpandishe kwenye basi la miaka 15 iliyopita. Hata IC yake inatoka nje kwa sababu kuna sehemu pametoboka. Sijui unanielewa? Hatuwezi kuishi na basi hilo. Umeelewa? Sasa lile basi ulioliona sio hilo ambalo linapigiwa kelele. Na umeambiwa limeuzwa kisheria. We mwana Simba unahadaika na nini? Ushaambiwa hizi ni siasa chafu tu. Na sisi siasa hizi kwa hapa tulipofikia wana Simba na uweledi wake, hatuzitaki za kuchafuana. Tunahitaji nenda kaongee kitu, utaifanyia nini Simba? Sio uje utetee uongo basi limeuzwa, utetee propaganda hizo. Sisi na akili zetu tunang'amua kwamba kweli Sawa eh? Sio kweli. Tutaenda huyu aliodanganya huyu ni mkosefu. Kwa basi lililouzwa limeendelea kuuzwa na sio hilo. Na basi lililokuwepo ndio lile lile. African Carrier wapo na basi lilikuwa na itilafu linaenda kurekebishwa, limerudi kama lilikuwa na matatizo ya kimkataba, lakini tunaamini uongozi. Mwisho wa siku basi linaonekana lipo na lingine la yapo, hakuna basi ambalo linauzwa. Likiuzwa litauzwa kisheria tu. Sawa? Kwa hiyo mwisho wa siku hizi ni propaganda. Mwisho kabisa, naheshimu kila mwana Simba kwa mchango wake. Sawa? Lakini ifike mahala muda wako ukiisha, tunaamini kwamba wewe umepita kwenye taasisi kubwa. Toa maoni kwa ukubwa wako, sio kwenye vyombo vya habari kama hivi tunavyoongea sisi. Huu ndio uweledi wa kiongozi mkubwa aliyopita kwenye taasisi kubwa. Huwezi kumsikia mheshimiwa yoyote aliyewahi kuongoza hili taifa akatoka hadharani akasema serikali mbaya. Ubaya wanaenda kukosoana ndani. Si inaeleweka? Hii ndio inatujenga sisi. Sisi huku acheni tupige kelele, tupo mtaani. Sawa? Lakini wewe kama kiongozi, mfano Swedi Nkwabi ametoka madarakani. Tena ametoka sio kwa uzuri wake, ametoka kwa kuzila au kwa malumbano. Lakini ushawahi kumsikia anahojiwa na chombo cha habari akaongea Simba na matatizo hivi? Akajisemea tangu siku zile alivyosema muda utaongea, muda unaongea Simba robo finali tatu. Sasa unataka uongee nini? Muda unaongea tunamwona Chama, muda unaongea tunamwona Augustine Okrah, muda unaongea tunaona Simba ina makocha wanne. Sawa? Muda unaongea tunaona benchi pana kuliko mabenchi yote ya ufundi Tanzania ndani ya Simba. Huu ndio muda unaongea ujue. Umeelewa? Lakini wapo waliopita wengi. Kwani Michael Ambula haijui Simba? Si anaijua? Si amepita Simba? Wapo wengi, siwezi kuwataja wote. Kwa nini Mzee Lage tunayemheshimu awe anaandamana na vyombo vya habari? Si anamjua, ana simu ya Mo, ana simu ya Mangungu, ana simu ya Try Again. Lage ana simu za watu wote na bado ana heshima yake ndani ya Simba. Hapaswi kupata redio za udaku na kila kitu kukaa kuongea ongea. Yaani huu ujumbe umfikie Mheshimiwa Lage. Ana uelewa mkubwa sana. Kwa hiyo tunaamini atatusaidia, lakini sio nje. Mbona hajawahi hata siku moja? Kwani agombani na mkewe na familia yake? Mbona hajawahi kuita vyombo vya habari azungumze? Kwa hiyo hata hii Simba aichukulie kama familia yake anavyosema. Akitaka kuijenga akaijenge ndani kwa ukubwa wake, asijenge nje. Nje anaibomoa, haijengi Lage. Sawa, hatukatai walumbane kwa hoja. Sisi wenyewe hapa tunalumbana kwa hoja hapa kwenye meza hii. Kwa hiyo Lage akalumbane kwa hoja na wakubwa wenzake ndani. Sio amepigiwa simu na huyu, anaongea. Amepigiwa simu na mimi, anaongea. Anapigiwa simu na mimi. Anajua rafiki yake kumbe namrekodi, mwisho wa siku Lage kasema hivi media. No. Lage heshima yake ni kubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Ushawahi kumsikia Dalali anaongea hovyo? Hassan Dalali, vitu alivyofanya ni vidogo. Si wamewahi kumuita sijui darasa 7. Hana uwezo wa kugombea Simba. Umewahi kuona Kapinga? Si ndio alitufanikisha kupata ule tunapochezea pale mazoezi uwanja? Si ndio alitufanikishia sisi Simba Day na Yanga wakaiga? Huyu Hassan Dalali mbona hajawahi kusubutu kuisema vibaya Simba hadharani? Si anaitwa anaenda kuongea. Kitu kikimkera anasema kawaida tu. Mimi mzee wanakuja tunashauriana na nini? Hivi ndio Simba inavyojengwa. Nguvu moja manake, wekeni nguvu moja. Sio tunakuwa kama wenzetu hawa. Kazi kufuga mawakili, mawakili wenyewe hawana jambo. Sawa eh? Mwisho wa siku tumechukua Bernard Morrison bure. Sawa eh? Yaani mimi nakwambia ukweli. Tumechukua Bernard Morrison bure. Na tukihitaji pale kwa aina ya mikataba inayoingiwa na hao mawakili, tunachukua mchezaji yoyote bure. Fei saizi kapunzika tu. Na akaunti ya Fei ile wanaijua Yanga tumepiga pini. Sijui unaelewa. Mshahara Yanga akiingiza unadunda unarudi. Ila Fei ana akaunti ambayo ukiingiza mshahara unaingia. Nikutajie? Sijui unaelewa eh? Sasa hivi vitu vipo, ila ni uelewa tu. Yanga hawana uelewa na hivi vitu. Umeelewa?
Kwa hiyo Mheshimiwa Lage na hizi sheria zake tunajua anaisaidia Simba kwa kiasi kikubwa sana kwa kujua sheria. Asiwasaidie Yanga, yeye si mpinzani. Yanga ana faida nayo gani? Ana faida nao gani?
Watu wasiotaka maendeleo.
Kwa hiyo mwisho tu tunampenda Lage, tunamheshimu Lage kama walivyo wazee wetu wote wa Simba, lakini kuyajenga viongozi wetu wakawajenge ndani, wasiwajenge nje ya hadhara. Asante sana.
Asante, na maliza hivyo kutoka hapa kijiwe cha Karume. Mtazamaji, endelea kutufuatilia. Sisi ni J&R Mtita TV, tunapenda kuwafikia nyinyi wananchi. Mtuambie maoni yenu hasa tukapeleke sehemu husika. Tukutane tena kesho. Asante, kwa heri.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.